Unaongea tu kimya kimya tu.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe na nyinyi wote.
Kala mingi mingi. Tena mbona kidogo kidogo ino sifa. Ibunda tu ino sifa. Tena mule no sifa tunikembe kwanza. Ibunda tu ino sifa. Ile chichi no seno sifa. Ah.
Mchafu aonekane huyo.
Sura ya 7 aya ya 7 hadi ya 11. Naliomba nikapewa ufahamu, nalimwita Mungu nikajiliwa na roho ya hekima. Naliichagua kuliko fimbo za enzi na viti vya enzi, wala mali sikudhani kuwa ni kitu ikilinganishwa nayo, wala sikuifananisha na kitu cha thamani. Mradi dhahabu yote ya nchi ni kama mchanga kidogo mbele yake, na fedha itahesabiwa kama udongo. Nalipewa kupita afya njema na uzuri wa sura, hata zaidi ya nuru nikataka kuwa nayo, kwa maana mwangaza wake haufifii kamwe. Na mikononi mwake mali isiyoweza kuhesabiwa. Neno la Bwana. Utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Ee Bwana, urudi hata lini? Wahurumie watumishi wako. Kiitikio. Utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, nasi tutashangilia na kufurahi siku zetu zote. Utufurahishe kwa kadiri ya siku ulizotutesa, kama miaka ile tuliyoona mabaya. Kiitikio. Matendo yako na yaonekane kwa watumishi wako, na adhama yako kwa watoto wao. Na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu uithibitishe. Kiitikio.
Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kumwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vitupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yote. Neno la Bwana.
Shukuru Mungu. Amko nasema. Asante. Fungua mioyo yetu, e Bwana, fungua mioyo yetu, e Bwana, fungua mioyo yetu, e Bwana. Ili tuyatunze maneno ya Bwana wako, haleluya. Haleluya Bwana, haleluya Bwana, ufungue mioyo, fungua mioyo yetu, e Bwana, fungua mioyo yetu, e Bwana, fungua mioyo yetu, e Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Utukufu kwako ee Bwana. Yesu alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio akampigia magoti akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu Akamkazia macho akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Walakini yeye hakuruhusu kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake, jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wakashangaa kwa neno lake. Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao wakashangaa mno, wakamwambia, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia sasa wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na woria, katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Neno la Bwana.
Nipatie hadi mtoto. Nipatie hadi mtoto. Chukua mtoto wako.
Wasimamizi, mmempa mtoto wenu jina gani?
Omari Michael Menge.
Mnamwombea lini Omari Michael Menge katika kanisa la Mungu?
Ubatizo.
Je, mnapomwombea mtoto wenu ubatizo, mwafahamu wajibu mnaopokea, yaani kumfundisha imani apate kushika amri za Mungu na kumpenda jirani kama Kristo alivyotufundisha?
Twafahamu.
Je, kwa upande wa msimamizi, je, uko tayari kuwasaidia wazazi wa mtoto huyu katika wajibu wao?
Ndiyo.
Omari Michael, jamii hii ya Wakristo inakupokea kwa furaha kubwa, nami kwa jina lao na kutia ishara ya msalaba, na wazazi wako watakutia ishara hiyo ya Kristo Mkombozi. Nanyi wazazi na wasimamizi, mtia mtoto wenu ishara ya msalaba wa Kristo Mwokozi katika paji la uso. Naomba wote tusimame. Ndugu zangu, tumuombe Bwana Mungu Mwenyezi amjalie mtoto huyu uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu. E Baba mwema, umeufanya uzima mpya wa watoto wako utiririke kama maji kutoka katika kisima cha ubatizo. Tuitikie, utukuzwe e Mungu.
Utukuzwe e Mungu.
Umependa kuwakusanya katika taifa moja wote waliobatizwa katika mwanao Yesu Kristo kwa maji na Roho Mtakatifu. Utukuzwe.
Utukuzwe e Mungu.
Unatuokoa sisi kwa Roho na upendo wako,
Utukuzwe e Mungu.
Unawateua watu waliobatizwa wakatangaze kwa furaha Injili ya Kristo wako kwa mataifa yote. Utukuzwe.
Utukuzwe e Mungu.
Ndugu zangu wazazi na wasimamizi, mtoto mliyemleta karibu atapata uzima mpya utokao katika mapendo ya Mungu kwa maji na Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya ubatizo. Basi ninyi jitahidini kumlea katika imani, kusudi uzima ule wa Mungu usichafuke, bali uweze kukua ndani yake siku kwa siku. Basi iwapo kwa imani yenu mko tayari kupokea wajibu huo, mkikumbuka na ubatizo ninyi wenyewe, kataeni dhambi na kuungama imani katika Yesu Kristo. Hiyo ndiyo imani ya kanisa wanaobatizwa watoto. Mwamkataa shetani?
Namkataa.
Unaitikia kwa nafsi yako, ninamkataa. Narudia, mwamkataa shetani na mambo yake yote
Namkataa. Nayakataa.
na yakataa,
Nayakataa.
na fahari zake zote.
Nazikataa.
Mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia.
Nasadiki.
Mwasadiki kwa Yesu Kristo mwana wa pekee wa Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, ameketi kuume kwa Baba.
Nasadiki.
Mwasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele.
Nasadiki.
Hiyo ndiyo imani yetu, hiyo ndiyo imani ya kanisa tunayoona fahari kuiungama katika Kristo Bwana wetu. Amina.
Amen.
Naiuliza jamaa yote iliyo hapa kanisani, je, mwataka Omari Michael apate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyoshiriki sote sasa hivi pamoja nanyi?
Twataka.
Omari Michael, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ah.
Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, alimuokoa mtoto huyu katika dhambi, akampa uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu. Unapakwa sasa mafuta matakatifu ya Krisma ili uunganike na taifa lake, uendelee kuwa kiungo cha Kristo, kuhani, nabii na mfalme, hadi upate uzima wa milele mbinguni. Omari Michael, umekuwa sasa kiumbe kipya na kumvaa Kristo. Nguo hii nyeupe iwe ishara ya cheo chako, nawe ukisaidiwa kwa maneno na mifano ya jirani zako ukaifikishe safi katika uzima wa milele mbinguni. Amina.
Amen.
Pokea mwanga wa Kristo. Nanyi wazazi na wasimamizi mmepewa mwanga wa Kristo. Mfanye ashike mwanga wa Kristo mpate kuulinda. Msaidie mtoto wenu atembee daima kama mtoto wa nuru, Adumu katika imani, na hivyo mwisho huko mbinguni mtoto huyu pamoja na watakatifu wote wa aweze kumlaki Bwana.
Amen.
Bwana Yesu Kristo aliyewafanya viziwi wasikie na mabubu waseme, akujalie uweze kusikia kwa masikio neno lake na kuungama kwa mdomo imani ya Kristo, kwa sifa na utukufu wa Mungu Baba. Amina.
Amina.
Tunaye Mkristo mpya, tumshangilie kwa vigelegele. Tukae sasa, ni wakati wa sadaka. Baba yangu.
Afadhali hapo.
Tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe pamoja na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ukumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Mikaeli na maklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wa huyu Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kurithi uzima wa milele na kusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia